Kuangalia maslahi ya wafanyakazi, maslahi ya madaktari, nurses na wengineo ambao ni Wazanzibari. Leo hii NSK ama Saifee wanakuja na madaktari wao tayari, wanawaajiri madaktari wale ambao sio wazawa, wakati sisi nature ya outsourcing ni kuhakikisha utumishi uliokuwepo ndani ya zile taasisi unakuwa mzuri, lakini kilichofanyika sio watumishi wa Kizanzibari ambao wanatumika pale, au hata kama hawa Wazanzibari wanatumika, lakini fedha haiakisi na kazi ambazo wanazifanya. Ukiangalia specialist leo hii ana master degree, specialist analipwa 1.8, ni aibu. Ukiangalia the same specialist ambaye ametoka labda ameajiriwa na NSK, ametoka labda bara, ametoka India, ametoka na sehemu nyingine, analipwa sevenfold, mara 7 au mara 6. Haiwezekani kabisa, na hili swala tayari tumeshalizungumza. Hatuwezi kuwa tunafundisha, serikali inawapeleka madaktari masomoni kwa fedha za serikali, alafu unamrudisha hapa, unamtengenezea mazingira ambayo hawezi kuajirika au anaondoka kwenye ajira yake, kitu ambacho haileti manufaa kwa serikali, kwa sababu mfanyakazi yule ataondoka tu, akipata nafasi nyingine ataondoka kwenda sehemu nyingine. Lakini tunawatumia vibaya wafanyakazi, na especially katika wafanyakazi ambao wanafanya katika hizi hospitali ambazo zimekuwa outsourced kwenye serikali.